Ni wasaa mzuri, ukishasikia hiyo sound hiyo, ukishasikia tu hiyo sound, unajua ni saa ya mtumishi wa Mungu Pastor Ceasar, mzee wa neema, ambaye kimsingi wiki iliyopita, yani wiki hii, sasa nasema kwa mradhi, nisiseme wiki iliyopita, wiki hii ambayo inaishia, alikuwa Morogoro, na kama umefuatilia kwenye akaunti zake za Instagram, ni Pastor Ceasar, ukienda pale utaona kuna clip tofauti tofauti za alivyokuwa Morogoro. Sasa niko naye hapa, karibu sana Pastor.
Asante sana.
Huu ni wito Pastor. Huu ni wito Pastor.
Ni wito, ni wito, ni wito, ni shida.
Yaani huu ni wito. Yaani nimegundua Ceasar, siku tukisema hatuji mahali hapa, kuna namna ambavyo Mungu atatuadhibu.
Yaani atakasirika sana.
Ceasar, umerudi kutoka Morogoro jana, nadhani umeingia usiku kama sikosei, na ulikuwa umechoka.
Tumeingia usiku.
Nataka niseme hivi ili mtu mmoja apate picha halisi, kuna kitu atajifunza.
Na moja ya na moja kwa moja tumeingia usiku, moja kwa moja tukaingia tena kwenye live.
Hii Top TV.
Saa 3 ile Top TV ya saa 3 mpaka saa 5 usiku. Tumekuwa na live tunazungumza maneno ya uzima. Kwa hiyo unalala saa 7 alafu saa hizi tena uko hapa. Lazima uwe wito.
Lazima uwe ni wito Pastor. Sio kitu rahisi unajua eh?
Lazima uwe wito. Tofauti na hapo haiwezekani.
Alafu kwa sababu ulikuwa ushaniomba udhuru kwamba Jimmy nimechoka sana.
Yeah, nilikuwa nishakuomba udhuru.
Lakini nashangaa unanipigia simu usiku unaniambia Jimmy, Mungu katoa usingizi. Ni nini tunajifunza hapo Ceasar?
Ameutoa usingizi kabisa. Yaani unajua kuna mahala fulani wazee waliandika mahala fulani akasema unapokuwa kijana unaweza kwenda utakapo. Unapokuwa kijana unaweza kwenda utakapo na unaweza kufanya utakacho. Ila unapokuwa mzee unaenda unapotakiwa kwenda.
Unaenda unapotakiwa.
Yaani unapelekwa unapotakiwa kupelekwa, sio unapotaka wewe kwenda. Yaani hiyo ana maana, alikuwa alivyoongea hivyo alikuwa na maana gani? Ana maana kwamba wakati hujapewa majukumu ya Kristo unaweza kufanya unachokitaka. Ila unapopewa majukumu ya Kristo huwezi kufanya unachokitaka. Utafanya mbingu inachotaka ufanye.
Utafanya mbingu
Mbingu inachotaka ufanye. Ndio hichi. Kwa hiyo mimi nilitaka leo nilale kabisa. Yaani asubuhi nione nikamwambia Jimmy kesho siwezi kuja.
siwezi kuja. Alafu nikashangaa Hamadi simu usiku.
Sasa nilikuwa najua kwamba kutakuwa na usingizi mzito kwa sababu ya kuchoka. Sasa utashangaa kwamba ilipofika saa 8 usiku nga usingizi ukakatwa, afu hamna kulala. Hiyo maana yake ni message unaambiwa wewe unafikiri ni swala la usingizi.
Eh?
Ni swala la kazi yangu, amka uondoke. Ndio maana nikakupigia alfajiri, Jimmy nipo nakuja. Hakuna namna utafanyaje. Ila Morogoro ilikuwa njema, Jimmy.
Ndio nataka nirudi hapo. Morogoro vipi Pastor?
Morogoro imekuwa njema sana. Yaani watu wa Morogoro niseme Mungu amewabariki sio kawaida. Mji kasoro bahari ule, ila leo una bahari.
Leo una bahari.
Huwezi kuamini. Sijai kuona kwenye yani katika nchi hii sijai kuona message of grace, yani ujumbe wa neema ukapokelewa na watu wengi. Yani ujumbe wa neema siku zote waga, yani kila sehemu tulioenda ulikienda ni watu wachache tu, wangapi wangapi wangapi, yani wahesabu na wahesabu, yani kwa sababu jinsi ujumbe wenyewe ulivyo, yani hauna raha, hauna ladha. Yani hauna ladha, hauna mambo mengi. Wenyewe umenyoka tu kama vile Yesu alivyozungumza. Lakini utashangaa vya ajabu kabisa Morogoro.
Imekuwa tofauti.
Oh, Morogoro imebarikiwa, Morogoro imebarikiwa, sijai kuona tofauti.
Tofauti.
Yaani unajua ujumbe wa neema unapokelewa na nyomi. Alafu wote wanaikubali, wanaifurahia, wanaishangilia mwanzo mwisho. Nikasema Mungu ana kitu anafanya Morogoro. Roho wa Mungu akazungumza na mimi vitu vingi sana.
Amen. Amen. Eh?
Alizungumza na mimi vitu vingi sana Morogoro. Na yani hivyo tusikilize tu hicho afu nani.
Kuna ushuhuda hapa wa mama ambaye alihudhuria kwenye semina yako Morogoro.
Yeah. Yeah, yeah.
Hebu tumsikie hapa, alafu tutarejea kuendelea mbele.
Yeah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama mahali hapa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya saa ya neema. Mimi ni yule mama ambaye mlipokuja mara ya kwanza nilitoa sadaka ya simu. Ndio mimi. Ninamshukuru Mungu toka siku ile niliposikia lile neno liliongelewa kwa habari ya Torati na somo la upendo. Sasa somo lile la Torati baada ya kusikiliza lilinifungua sana, pamoja na lile neno la uzima la upendo. Nilifunguka kwa kiasi kikubwa sana.
Ufahamu wangu ulifunguka sana. Nikarudi nyumbani kwenda kufanyia kazi. Hasa ili somo la ili ya Torati. Nilikuwa nafuatiliwa sana na nguvu hizi za giza. Yaani utakuta umekaa mara mijusi inatokea, ukipitia hivi mijusi, mara unaenda jikoni unakuta mara kuna damu yani zipo tu zipo. Basi baada ya hapo nikaanza kusema hii ni nguvu za giza, hizi ni giza. Na sisi nimesikia somo na kwamba tumeshatolewa katika nguvu za giza. Tumeshatolewa kwenye Torati na hizi ni sheria. Na kama ni sheria kuanzia leo sasa mimi nimeshabadilika, sio yule wa mara ya kwanza. Neema ya Mungu imeshaingia ndani yangu, nimeshasikia neno la neema, neno ya uzima, na uzima umeshaingia ndani yangu. Kwa hiyo nyinyi mijusi nawaambia, yani nilikuwa naongea tu, mijusi kuanzia sasa hivi hamna nafasi kwangu, kwa sababu nimeshaelewa na nimeshafahamu kwamba na uzima umeshaingia ndani yangu. Kwa hiyo mijusi hamna nafasi kwangu, na vyote vile vinavyonifuatilia havina nafasi. Nilikuwa hata usingizi usiku silali, naweza nikakaa bila kulala. Nikiingia kitandani nasema sasa mimi naongozwa na Kristo, naongozwa na neema ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi nalala na sitaki tena kukaa bila kulala. Na kweli nilikuwa napata usingizi.
Ngoja kwanza. Uliombewa na mtu au ulianza mwenyewe?
Sikuombewa.
Sijui kama mmemsikia vizuri huko.
Mimi sikuombewa.
Hukuwekewa mkono.
Sikuwekewa mkono.
Wala sio simu.
Wala sio simu.
Ulisikiliza tu maneno.
Nilisikiliza tu maneno ya uzima.
Ukaenda kufanyaje?
Nikaamini. Baada ya kuamini nikaenda kufanyia kazi.
Unasikia? Kwa moyo mtu fanya nini? Kwa kinywa anapata nini? Saa.
Basi baada ya hapo mijusi ile yani ilipotea kabisa, na nikaanza kulala usingizi na watoto wangu wakawa vizuri, na kutoka hapo nikaanza kutangaza baraka kwamba nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa. Nikarudi katika somo la upendo. Pastor Ceasar, Pastor Oscar alifundisha kuhusu watoto kwamba mtoto wake alituelezea ushuhuda, mtoto wake alikuwa na mdokozi, akawa anampenda hivyo hivyo alivyo. Basi na mimi nikarudi nikawapenda watoto wangu vile vile walivyo, nikawa nawakumbatia, na mume wangu jinsi vile alivyo, nikaanza kumpenda na kumtamkia baraka. Kwa hiyo mpaka leo kwa kweli namshukuru Mungu, nyumba yangu ina amani na furaha na kuna uzima. Na mambo ya kuombaomba kama mnavyosema hivi siombi. Yaani nikiamka usiku siku nyingine tu natamka maneno matatu manne nalala. Na nilikuwa naomba kweli kweli, yani nikisikia muombaji mpaka kuna kanisa lilotoka kwa anasema, "Hey, Mama Newa muombaji," naitwa, wananizoea sana kwa Mama Newa.
Ay.
Mama Newa muombaji, muombaji. Lakini baada ya hapo kusikiliza neno hapa siombi. Yaani naongea tu maneno nalala. Naongea maneno ya uzima nalala.
Ngoja kwanza. Ndio Mama Newa wewe nakufahamu wewe.
Mimi ndo Mama Newa.
Newa yule yule.
Newa yule yule dereva wa tumbaku. Ndio mume wangu.
Unajua yawezekanaje kitu chema kutoka wapi? Na ndio kimetokea sasa hivyo kitu chema. Kuna namna huyu mama akileta gari akambariki aliyempa wawe mafunuo, utasema ameibiwa. Anashuhudia kwanza alibarikiwa tuna yale maneno, akapeleka simu. Apostle kusema nataka simu. Hakusema nataka simu, naomba nataka niweke sawa hii. Hakusema nataka simu. Alibarikiwa tu mama. Alafu ni jana ujuzi, juzi tunaongea tu kama story. Apostle akasema, unajua huu mkoa bwana huu hapa ni nyumbani hapa. Hapo unajua kwenye huduma hapa kuna mama alinibariki simu hapa. Bila kujua kama tena tutamkuta, na hata kumbukumbu ya namba sijui mawasiliano hamna. Sasa hebu iwe darasa, nani amepokea haya mafunuo? Nani anasema naenda kutumia hatua hiyo na yeye? Ni maneno tu, nenda katamke leo nyumbani. Amen. Umebarikiwa sana mama. Asante sana, asante sana. Makofi jamani, makofi jamani. Makofi kwa mama Newa. Nimefurahi kusikia ushuhuda huo mzuri.
Okay, umesikia haya ni maneno kwa huyo mama. Na nimefurahi jinsi ambavyo ameamua kuyatamka maneno na kuwapenda watoto wake. Pastor, naamini Morogoro ilikuwa ni tofauti kabisa.
Ilikuwa wonderful na Roho Mungu alisema na mimi vitu vya ajabu sana. Kuna kitu fulani nimekiona na nimekiamini kwamba Kristo ni Kristo na Kristo atabaki kuwa Kristo. Wakati nakuja kwenye gari nilikuwa nasikiliza gospel tracks ya Harris Kapiga. Harris Kapiga akasema Roho Mungu amenifunulia kwamba tuombe Mungu nchi apatikane roho wa spirit of excellence, roho wa excellence, nisema excellence, yani roho ya umaridadi, roho ya umakini, roho, the spirit of excellence katika nchi ya Tanzania. Alafu kuna vitu fulani akazungumza. Sasa nikashangaa sana, nikasema Harris, okay, kaambiwa naye na Kristo. Mijuzi Kristo aliniambia hicho kitu, akaniambia ni wakati wa kulipeleka taifa kugeukia katika spirit of Christ. Alafu akaongezea akasema the spirit of excellence, yani roho wa Kristo, roho ya wa nisemeje kwa Kiswahili ije vizuri, excellency, yani umaridadi, yani hivyo vitu vikae sawa sawa. Na akaniambia hivi, akaniambia hichi ambacho nani, mimi sikuambii uombe. Sikwambii uombe wala sikuambii uambie watu mkaombe, kwa sababu huyu roho haombwi. Huyu roho anafunzwa. The spirit of excellence haombwi, anafunzwa. Akasema kwamba akaniambia scripture moja, akasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Hata ikiharibika Atafanya nini?
Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Sawa.
Hatafanya kitu chochote. Akasema misingi, tatizo misingi imeharibika. Sasa misingi imeharibika hao? Akaniambia familia zimeharibika.
Familia zimeharibika.
Familia zimeharibika. Yaani akaniambia kila kitu unachokiona kinatokea, kiwe kwenye level ya serikali, kiwe katika level yoyote unachokiona, msingi wake ni familia.
Kwa familia ikipigwa huko nyumbani.
Yeah, familia ikipigwa kila kitu kimepigwa.
Kila kitu kinapigwa.
Yaani hata uchumi unapigwa. Yaani familia ikipigwa nyumbani hata uchumi unapigwa. Yaani kwa hiyo akaniambia kwamba sasa ni wakati wa kutengeneza familia.
Familia ikae vizuri.
Familia ikae vizuri. Familia ikikaa vizuri, watoto wanakaa vizuri. Watoto wakikaa vizuri, taifa linakuwa zuri, kwa sababu litazalisha nguvu kazi iliyokaa vizuri, nguvu kazi yenye spirit ya Kristo. Kwamba akasema yani it's like watu sasa wamechukulia habari ya Kristo ni swala la mtu kuamini na kwenda mbinguni. Kuamini na kwenda mbinguni. Lakini issue nilivyosema kwamba akasema mimi nilisema kwamba nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
Tele.
Sasa uzima huu tele uko wapi? Uzima huu uko tele katika maisha yenu mnayoishi kawaida. Uzima tele ni kwenye maisha.
Tele.
Yaani yaonekane, maisha yaonekane kwamba yako tele. Kwamba nikimwangalia Jimmy maisha yako tele, watoto wake maisha yako tele, mke wake maisha yako tele, nchi maisha yako tele, viongozi wa nchi maisha yako tele.
Tele. Tele. Maisha yako tele. Tele.
Lakini ukiangalia nchi hii, watu wake, kila kitu chake is dead. Lakini wanamwamini Kristo. Lakini sasa wanamwamini Kristo kwamba wakifa waende mbinguni. Anasema issue sio kwenda mbinguni, issue ni kuwa na uzima kisha kuwa nao tele. Mara fulani wanafunzi wake Yesu akamwambia, sisi tumeacha vitu vyote tutapata nini? Tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akawaambia, vitu hivyo hapa duniani mtavipata mara 100, 100 fold, na kisha uzima wa milele. Kwa hiyo kinachoanza kwanza hapa.
Sawa.
Kinachoanza ni hapa, mambo yawe excellent, mambo yawe sawa sawa.
Excellent.
Kwa hiyo excellence, that spirit of excellence itaanzia kwenye family. Naambia kuanzia sasa hivi anza kuzungumza na familia.
Ongea na familia.
Ongea na familia. Kwa hiyo kila nitakapokuja hapa sasa hivi nitaongea na familia. Nitaongea na baba, nitaongea na mama. Lakini nitaongea na kijana ambaye kesho ni baba na mama.
Yes. Yes. Kwa maana ya mtoto.
Kijana au mtoto wa leo, mtoto wa leo ni kijana wa baadaye. Kijana wa baadaye ni baba wa kesho, ambaye ana jukumu kubwa kabisa la kuandaa nguvu kazi ya kuendesha nchi hii, ya kuandaa nguvu kazi ambayo itapeleka ndoto za viongozi wa nchi hii kufikia hicho wanachokifikiria.
Ni baba
Kwamba wanasema tunataka tufikie uchumi wa kati ikifika mwaka fulani. Tunaishia tu kuangalia hicho, hatuangalii hawa watu tunawezaje kufika katika uchumi wa kati katika kipindi hicho tunachokifikiria. Tunaangalia tu numbers, lakini hatuangalii mindset.
Kwa sababu it's only mindset, yani ufahamu peke yake ndio unaweza kutupeleka kwenye hizo goals. Kama goals zetu ziko chini, hata tukiwa na target kubwa kiasi gani hatutafikia. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John ana vision, sawa, ya nchi.
Ya nchi.
Anasema uchumi wa viwanda. Hiyo ni mindset kwamba nataka tufikie uchumi wa viwanda. Na yeye katika mindset yake anaamini kwamba tunaweza kufikia uchumi wa viwanda ikifika mwaka fulani. Ndio mindset yake ilipokaa. Ila vision yake ilipokaa.
Vision yake.
Ila Watanzania wangapi wanayo hiyo vision? Watanzania wangapi wanaweza kuamini kwenye hiyo vision?
Kuna hicho alichokisema.
Kwa sababu mimi sijui yeye alivyolelewa. Inawezekana yeye alilelewa katika staili hiyo tangu mdogo, amelelewa katika vision. Inawezekana hata mpaka amekuwa rais alikuwa katika vision kuanzia akiwa mdogo, anasema mimi nitakuja kuwa kiongozi, mimi nitakuja kuwa hivi. Kwa hiyo inategemea yeye sasa alivyolelewa vile. Kwa hiyo amekaa akikua katika hizo vision, katika hizo vision. Anavyoingia, anaingia kwenye madaraka, anapandisha zile vision zake. Na naona vision, naona hii itakuwa hivi, naona itakuwa vile. Na maana kuna mara fulani, kuna wakati alisema nchi yetu haitakuwa omba omba, nchi yetu itakuwa inatoa.
Yes.
Itakuwa donor country. That's the vision.
Yes.
Sasa vision hiyo tunayo.
Okay.
Jimmy, watoto wako wanayo hiyo vision?
Hapo ndo swala la kujiuliza.
Vijana walioko leo chuo, wanamaliza chuo, wanayo hiyo vision?
Ndo swala la kujiuliza.
Vijana wengi walioko leo chuo wana vision kwamba wakimaliza kazi kazini wanaenda kuajiriwa.
Wanaingia kazini.
Ndio vision walionayo. Vijana wameandaliwa katika namna ya kutembea katika hizo vision. Sasa Kristo anataka tuwe ni taifa ambalo liko na spirit of Christ, spirit of excellence. Sio ya dini. Hapa sizungumzii dini, nikizungumzia spirit of Christ, roho wa Kristo. Roho wa Kristo sio dini. Roho wa Kristo ni roho makini, ni roho wa ubora, ni roho, yani mtu yoyote ambaye anawaza kwamba yeye anataka roho makini, roho wa ubora, roho mpole, roho mwenye upendo, roho mwenye nini, yani roho huyo maana yake anaongelea Kristo bila kutaja dini. Anaweza kuwa mtu dini yoyote ile, lakini akiwa tu anawaza katika mtazamo huo, maana yake ni kwamba amewaza kuhusu Kristo. Amewaza kuhusu Kristo. Sasa Roho wa Mungu ananiambia sasa tunafanyaje hiki? Tunasema tunaanza kuanzia kwa wazazi chini kabisa. Kwa wazazi chini kabisa. Naongea na mzazi mmoja hapa, tunaanza na wewe chini kabisa, huko chini ambapo wewe umepewa majukumu ya kutengeneza kizazi, ya kuleta kizazi ambacho kitafanya nchi iende kwenye roho wa Kristo, spirit of excellence. Nikizungumza roho wa Kristo, nazungumza roho wa hekima, roho makini, roho mwenye, yani hivyo. Sasa wewe ndio umepewa hayo majukumu. Sasa unamleaje huyo mtoto? Unamkuzaje huyo mtoto? Manake ni nini? Manake ni kwamba sasa wazazi inabidi tuanze kuwa makini, tunaongea nini na watoto? Yani from day one unaongea nini? Naongea na wewe Jimmy, unaongea nini na Janelle? Unamwambia nini? Anasikia nini kutoka kwako? Huo ndio msingi. Ndio maana nimeanza neno nasema, akaniambia kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini?
Mwenye haki.
Wenye haki wapo wengi Tanzania, ila msingi umeharibika. Msingi umekufa. Nani ameua msingi? Wazazi wameua msingi. Tunawaambia nini watoto?
Tunatamka maneno gani kwao?
Tunatamka maneno nani kwa watoto? Lakini tunawaleaje watoto? Tunatembeaje nao watoto? Ndio kitu ambacho alikuwa ananiambia. Niambia sasa kama wazazi inabidi sasa mbadilike, muanze kuwa na spirit of Christ toward watoto wenu, kuelekea watoto wenu. Yaani muwe na roho ya Kristo kuelekea watoto wenu. Ninyi mnapenda kupokea roho wa Kristo kwenye maisha yenu, ila ninyi hamtoi roho wa Kristo kwa watoto wenu.
Kuna watoto wenu.
Kwa watoto wenu mnapeleka roho wa Musa, lakini kwenu mnataka mpokee roho wa Kristo. Unajua roho wa Musa ni nini? Kila wakati anataka chapa viboko, finya masikio, piga makofi, sema maneno ya ovyo, tukana, mwambie alivyo ovyo ovyo, mwambie jinsi alivyofeli shuleni.
Finya masikio, piga makofi. Yanaanza kumharibu taratibu.
Sasa yule mtoto it's like wewe unafikiri kwamba unamshape kwa vile unavyomwambia, kumbe ndivyo unavyomcorrupt, kwa sababu yule mtoto ni system.
Oh.
Yule mtoto ni system, tena empty system imekuja, unaifeed unacho, yani kila unachokifeed ndio kitakachotokea.
Na unaifeed.
Bible inasema kimjazacho mtu ndio kinachomtoka.
Oh.
Kinamjaa lini? Kinamjaa tangu akiwa mtoto.
Kwa ndo inakuja ni sana yule mama alitoa ushuhuda kuhusiana na mtoto wake.
Ndio, yes, ndio inakuja kwa huyo mama. Huyu mama alisikia ushuhuda, alisikia mafundisho ambayo tulifundisha. Hiyo ilikuwa ni semina ya kama miaka miwili mitatu iliyopita, tulienda Morogoro tukazungumza. Huyu mama akasikia tukizungumza, tukifundisha, tukiwa na Apostle Oscar. Tukafundisha kwamba kulikuwa na mtoto, Apostle Oscar alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa mwizi. Na alimpiga sana, na kila siku akimpiga yule mtoto anazidi kuwa mbaya, anazidi kuwa mbaya. Na alikuwa anampiga, alimpiga na viboko. Hiyo akizungumza hivyo, na mimi nilifanyaga vitu hivyo hivyo. Alimpiga na nani kwanza alimpiga kwanza na fimbo.
Mikanda na fimbo, akapiga.
Fimbo zikaisha, akachukua mkanda akapiga. Alafu akaona mkanda ukoloi, akachukua waya. Akashika waya. Hata mimi nishapiga mtoto wangu sana na waya. Alitandika waya, alianza kutandika, alafu akasikia sauti ikimwita, akamwambia, Oscar, huwezi kutoa mapepo kwa waya. Kumbe yule mtoto issue inayomsumbua ni mapepo.
It's a spirit.
It's a spirit.
Come on.
Ambia Oscar, huwezi kutoa mapepo kwa waya.
Kwa waya.
Kaambia unasemaje bwana? Akasema huwezi kutoa mapepo kwa waya.
I don't know kama kuna mtu sijui kama kuna mzazi anaelewa hicho unachokizungumza sasa. I don't know. Mimi nasikia mwili kama unasisimua.
Huyo mtoto wakati wa Oscar anazungumza yuko darasa la 5.
La 5.
Na ni mtoto ambaye anafeli shule lakini ni mwizi na vitu kama hivyo. Oscar akamwambia, bwana nifanye nini? Akamwambia mpende.
Eh?
Alafu mwambie umemsamehe.
From that day.
Sio from that, yani kwa dakika hiyo mwambie nimekusamehe, na mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo sitakupiga tena maisha yangu yote. Mtangazie uhuru huo. Ndipo hilo pepo litamwachia. Sasa Oscar anasema wakati yeye anampiga yule mtoto, nia yake alikuwa anataka yule mtoto alie kabisa kwa uchungu na aone kwamba yule mtoto amelia kwa uchungu, hapo ndio apate ile nani kwamba kweli huyu sasa amenyoka kwa kulia. Lakini anashangaa yule mtoto kila alivyokuwa anapigwa alikuwa anagugumia tu. Lakini alivyoacha kumpiga na waya, afu akamwambia, mwanangu nimekusamehe. Akamsikiliza Roho Mtakatifu anamwambia, na kuanzia leo nakuapia sitaka nikupige tena kwenye maisha yangu. Anasema alishangaa mtoto alivyogeuka kumwangalia baba, afu akaanza kulia kilio kikubwa cha ajabu. Kuanzia siku hiyo Oscar alianza kumtamkia yule mtoto maneno ya baraka. Yule mtoto akiwa akileta mitihani yake ikiwa na 20, ikiwa na 10, ikiwa na 30, anamwambia wewe ni mtoto bora sana. Wewe utafaulu, wewe ni mtu, wewe ni kichwa wala sio mkia. Wewe hizi sio maksi zako. Hizi maksi zako ni nyingine kabisa. Hizi wakati huu unapita tu unakwenda, kuna mahala utashinda, utakuwa.
Anatamka kwenye kinywa, anatamka maneno.
Anatamka. Yule mtoto alifika darasa la 7 akafaulu, akaenda shule, akachaguliwa kwenda shule za Kayumba kawaida. Wazazi wake wakasema no, tutampeleka tu shule bora nyingine yoyote. Wakampeleka shule bora, akaenda kule akasoma yule mtoto, na siku zote walikuwa wanamtamkia mtu maneno, wanamtamkia maneno. Akafika form 4, akapata division 3. Akachaguliwa kwenda shule moja huko Kigoma, Kasulu huko. Kaenda Kasulu kasoma. Hivi juzi katika mtihani wa form 6 kapata division 1.
Eh? Seriously?
Division 1 kwenye haya majibu ya juzi.
Mtoto ambaye alikuwa darasa la 5, mwizi, haelewi, afu anapata 10.
Mwizi, afu anapata 10. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya ile Kristo, ya Spirit of Christ ambayo mzazi aliapply kwa yule mtoto. Yule mtoto akabadilika, akawa bright. Akawa roho ya hekima. Akafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Roho wa Mungu akaniambia ni wakati sasa wa kuliambia taifa, kuambia watu wazazi wafike mahala sasa waanze kutumia Roho wa Kristo kuelekeza watoto. Kwa sababu watoto ndio taifa lenyewe. Tunataka taifa letu ligeuke, tunataka taifa letu katika kipindi cha miaka kadhaa hapa, miaka 50 hapa mbele, iwe ni taifa la mfano duniani. Tubadilishe mtazamo wetu kama wazazi jinsi ya kulea watoto. Tuondoe tabia ya kitumwa ya kulea watoto. Mimi nimelelewa kitumwa mimi. Babangu najua sasa hivi ananiangalia. Yes my father, najua ulinilea, lakini ulinilea kitumwa. Nililelewa kitumwa. Kwa nini nililelewa kitumwa? Nilipigwa sana.
Mimi nilipigwa sana. Na nilivyolelewa vile katika kupigwa sana, nilivyokuja kuanza kulea na mimi nilianza katika namna ya kupiga sana. Mimi mtoto wangu yule, binti yangu Lydia, nimempiga yule.
Na I know, Caesar, usiongee, mimi ni shahidi.
Nilimpiga yule mpaka nikasema yani,
Aliwahi kuna DC ya doctor. Aliwahi kuna DC ya doctor.
kama sikuwahi kufungwa. Kama sikuwahi kufungwa. Kuna wakati niwahi kusema hivi kumbe ni rahisi kuua mtoto. Unaweza kukuta mtu amepiga mtoto afu amekufa. Afu ukashangaa hivi wamewezaje huyu kumuua mtoto? Mimi nimekuja, kuna wakati nilikuingia chumbani kwangu nikasema hivi ni rahisi hivi kuua mtoto. Yaani nilijikuta nimempiga yule mtoto. Yaani mpaka nikashangaa hivi nimempigaje hivi? Na waya. Mpaka yule mtoto anakimbia nyumbani. Kwa sababu kumbe nina roho ya kitumwa ambayo nimetoka nayo kwa wazazi wangu. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananifanya wananilea kitumwa, na mimi nataka nimlee mtoto wangu kitumwa. Na ndipo Roho wa Mungu akaniambia usipoacha kumlea mtoto wako kitumwa, watoto wako wote watakuwa watumwa, na wao watawalea watoto wao kitumwa, na taifa lote litakuwa watumwa. Anza kulea watoto wako kifalme. Nikageuka Jimmy, nikaanza kulea watoto wangu kifalme, nikaanza kuongea na watoto wangu kifalme, wakina Grace naongea nao kifalme. Leo watoto wananipenda, wananifurahia kama baba yao, wananisikiliza, mind zao ziko sound. Lydia alifika mahala mpaka akatamka, akamwambia mamake, namchukia baba sana, simpendi. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ya kitumwa ya Musa iliyokaa ndani yangu ambayo nataka kuipply kwa watoto, kwa sababu tunasoma Methali, maneno ambayo hata siyaelewi, nasema usimnyime mtoto viboko. Nashindwa kuelewa aliyokuwa anaongea Methali alikuwa anaongea nini? Wakati Methali inaandikwa inaongea kuhusu Kristo. Haiongei kuhusu Musa, inaongea kuhusu Kristo. Usimnyime mtoto viboko. Kwa sababu nini? Kwa sababu itamtoa ujinga. Lakini ni kiboko gani kinazungumzwa? Fimbo gani ilikuwa inazungumzwa? Usimnyime mtoto fimbo. Fimbo gani inazungumzwa? Kwenye Zaburi anasema hivi, gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Wewe fimbo gani umewahi kuona inamfariji mtu? Maana ni nini? Maana ni kwamba inataka sisi wazazi tukae chini tutulie. Methali alikuwa anasema nini? Alikuwa hamaanishi tuchape watoto, ila alikuwa anamaanishi fimbo fulani. Alikuwa anamaanisha fimbo fulani. Mahala fulani anazungumza kwenye Mwanzo wa 49 nafikiri nani Yakobo anaongea na watoto wake, anawapa usia. Anaongea na Yuda. Anawaambia Yuda, wewe utakuwa ni fimbo ya chuma, utawachunga mataifa kwa fimbo. Maana yake nini? Anazungumza habari ya neno la Mungu, ndio fimbo. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Maana yake ni kwamba neno la Mungu. Kwa hiyo usimnyime mtoto neno la Mungu, sio viboko umchape, mwambie maneno. We ni mfalme bwana, we ni mtu wa juu, we sio mtu wa hivyo. Wewe Oscar anamwambia mwanae, wewe sio mwizi. Kuanzia siku hiyo alianza kumwambia wewe sio mwizi, wewe sio mwizi, wewe ni mtoto kabisa, wewe ni mtoto. Akaacha wizi, na leo unaona kitu kimetokea. Kwa hiyo Kristo, message aliyonituma leo niambie kanisa, nimwambie wazazi, niliambie taifa kwamba umefika wakati wa kuacha kuishi kitumwa. Kuna wakati fulani nilikuwa nalaumu nikisikia shule fulani ya wachapi watoto. Nasema hao wanaharibu watoto. Kumbe ni watu ambao wako sound, ni watu ambao wamepata ufahamu wa Kristo jinsi ya kwenda na watoto. Ukiwachapa watoto unawafanya wawe watumwa. Hawezi kuwa na sound mind, hawezi kupata ile spirit of Christ. Kwa sababu spirit of excellence ni spirit ambayo haina uoga, ni spirit ambayo inajiamini, ni spirit ambayo ikifocus vitu inavifanya bila uoga na vinakwenda. Hicho ndio kizazi ambacho tunaweza kukikuza kikaenda kikabadilisha nchi yetu, kikaenda kwenye uchumi ambao tunautaka, kwa sababu tutapata mindset sahihi katika nchi, tutapata viongozi sahihi katika nchi, tutapata watendaji sahihi katika nchi, tutapata wazalishaji sahihi katika nchi, tutapata wafanyabiashara sahihi ambao watatoa kodi kwa usahihi. Kwa sababu gani? Hawakukuzwa kitumwa. Ila ile hali ya kukuzwa kitumwa inapelekea vitu vingi, watu wanakwepa kodi, watu wanafanya haya, uhalifu hauishi. Uhalifu wote unakuja kwa sababu ya hali ya kitumwa ambayo tunakuzwa nayo kuanzia watoto. Mtoto tu amezaliwa, angalia, pumbavu, mjinga kama mama yako. Hiyo ni mindset tunamwekea mtoto.
Mjinga kama mama yako.
Kama mama yako. Kule kwetu kule Ukuriani tunasemaga hayo maneno sana. Mjinga kama mama yako. Maneno anamwambia mtoto. Yale maneno maana yake ni kwamba una install ndani yake, yanakaa ndani yake. Na yeye akikua tu, mtoto akizaliwa tu, mjinga kama mama yako, kwani ni like father like son.
Oh my God.
Sasa imefika wakati sasa wazazi tugeuke. Iwe kama huyu mzazi wa Morogoro aliyoshuhudia watoto wake walikuwa vituko, mume wake alikuwa kituko. Nini kimesababisha familia yake imegeuka? Maneno yake aliyabadilisha kuzungumza. Maneno yenu yawe na munyu.
Neno zuri hilo.
Maneno yenu yakitoka yawe na munyu. Kwa hiyo hata watoto wetu tunapowazungumzia, maneno yetu yawe na munyu tukiwazungumza. Mahala fulani anaambia wakina baba msiwachokoze watoto. Maana wakina baba tunawachokoza mno watoto. Mwisho wa siku watoto wanakuwa vituko. Tunaenda kuwapa shida walimu huko mashuleni. Tunaona labda walimu hawafundishi vizuri. Kumbe ni ile mindset tuliowajaza watoto kutokea nyumbani, kuanzia mtoto anavyozaliwa, kuanzia miaka mmoja, miwili, ile maisha yetu tu ya kawaida tunavyoishi. Anajifunza vitu vya ajabu, maneno tunayomtamkia, anajifunza maneno ya ajabu. Ameenda shuleni ameferi, akija, badala ya kumcourage kuhusu kile, maana tumechukulia shule ndio mwisho wa kila kitu. Hatujui kwamba ile ni part tu ya maisha, lakini sio maisha yote. Tunashindwa kumwambia mtoto vizuri kuhusu shule yake. Wewe ni bora sana. Hata kama amepata sifuri, sema wewe ni bora, wewe sio wa sifuri. Wewe ni bora kuliko hii sifuri. Hii sifuri ya leo tu, lakini kesho hii sio ya kwako.
Sio yako hii. Sio yako kabisa.
Hii sio ya kwako. Hii wewe ni bora mno.
Taratibu.
Wewe ni wa juu sana. Wewe ni wa kufanikiwa. Wewe ni mfalme, wewe ni hivi. Na tutaona taifa ambalo linabadilika kwa kasi ya ajabu.
Haya maneno umeongea leo Ceasar ni mazito.
Ya ajabu.
Kama uliniona mtazamaji, kuna muda kama nilipata shock alafu lengwa na machozi hivi, ukanikumbusha vitu vya nyuma sana kwenye maisha yangu binafsi. Alafu nikafikiria, yani wakati tunaongea namuona naiona familia ambayo baba na watoto ni sawa na kituo cha polisi.
Yaani baba akiingia watoto mbio.
Yani naona jinsi ambavyo, alafu wakati tulikuwa tunaongea I see familia moja ambayo baba akipiga ono watoto washafika getini.
Maisha gani hayo? Yaani
Wanaenda kumhug baba mpaka unaona unajiuliza why.
kabisa, what is this?
Unaongea nimeona yes daddy, yani alafu licha mbio nimeona kuna familia tena namuona, yani I see amebarikiwa huyu baba, familia yake ana hela, alafu baba anapokuwa anafika tu mama na watoto wameshapotea sebleni, kila mtu kashaingia kwenye chumba cha TV zimezimwa.
Yaani ile wow, daddy, ya umeona? Afu wengine mbio. Yes. Kabisa. TV zimezimwa, si nini hivyo?
I swear Ceasar, kupitia hiki ulichokiongea leo, hamini ninachokwambia. Jose ata display number hapo kwenye simu, kwenye hizo za Ceasar. Utapata simu nyingi kutoka kwa wazazi. Believe me, leo nakwambia, hichi nakwambia, utapotoka hapa, amini ni simu nyingi utazipata kwa wazazi na utahitaji ujue, kwa sababu Ceasar unavyoongea kwa kupiga, mimi nakumbuka nilihadisiwa jinsi ulivyompiga Grace. I remember kule nyuma nje kwenye mbwa kule. Niliambiwa nikasema Ceasar kwa nini anapiga mtoto hivyo? Lakini leo unaongea kitu ambacho kitabadilisha wazazi wengi sana.
Utumwa, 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 utumwa.
Ceasar, hii namba leo, amini nachokwambia, unatoka hapa, simu zitakazomiminika Ceasar zitakuwa ni ndogo. Wasaidie wa Tanzania kubadilisha mindset
Yeah, kabisa, mindset ibadilike, tutengeneze kizazi ambacho ni bora. Mzazi, naomba tutengeneze kizazi ambacho ni bora.
kabisa.
Wewe ndio kiwanda cha kutengeneza kizazi ambacho ni bora. Wewe ndio kiwanda ambacho utatengeneza manpower ambayo itaibadilisha nchi hii. Wewe ndio kizazi ambacho utasababisha nchi hii iende mahala ambapo viongozi wetu wanawaza kwenda. Bila ya wewe wamekwisha. Ukitengeneza watoto kitumwa hivyo wanavyofanya, umeharibu taifa. Na Mungu amekuamini kwa ajili ya taifa hili, wakakupa hao watoto bora kabisa. Lakini leo watoto wanakuona we kama chui. Sio sawa. Ukishaona hivyo haina maana kwamba ndio umewafanya wamenyoka, maana yake umewafanya wamekuwa watumwa na watakuwa watumwa maisha yao yote kabisa kabisa, hawatakaa wafanikiwe kabisa.
Amen.